Changamoto hizo na jinsi ambavyo vyombo hivi vinatekeleza majukumu. Hilo ndilo lilikuwa kubwa. Lakini katika kuja hapa kuna jambo moja ambalo niseme nimejifunza, maana kujifunza hakuna mwisho. Kikubwa ambacho nataka niwaeleze waandishi wa habari na wananchi kwamba tumekuwa tuna ajenda katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, katika Jeshi la Polisi, ajenda ya kulipeleka Jeshi la Polisi karibu na watu, na hii mashahidi juu ya hatua mbalimbali ambazo serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo wamechukua kuweza kutimiza azma hiyo ya serikali. Moja, mmeona jinsi ambavyo tumepeleka askari katika kata mbalimbali nchini. Tumeona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza na tukafanya kazi maelekezo yake ya kupeleka vyombo vya usafiri mpaka ngazi ya kata. Tumeona jinsi ambavyo serikali imetenga bajeti ya aina yake ya kihistoria kwa ajili ya kupeleka fedha za matumizi kwenye vyombo vyetu katika ngazi mpaka za kwenye kata. Lakini tumeshuhudia jinsi ambavyo mwaka huu tunakuja na mpango kabambe wa ujenzi wa vituo vya polisi katika kata zote nchi nzima. Nini madhumuni? Madhumuni ni kwamba tunadhani ili vyombo vyetu hivi hasa jeshi la polisi liweze kufanya kazi zake vizuri, ushirikiano na watu ambao inahudumia, aidha raia au wageni, ni jambo ambalo ni muhimu. Ushirikiano wao kwa maana ya kutoa taarifa za uhalifu, hata ushirikiano wao wa hali na mali. Wakati mwingine tumeshuhudia jinsi ambavyo wananchi wanajitolea kujenga, kutafuta maeneo, wakaanza hata hatua za awali za ujenzi wa vituo vya polisi, nyumba za askari, na serikali inaenda kuongeza nguvu zake. Lakini kumbe funzo ambalo nimelipata hapa leo kwamba hii dhana sio tu katika ngazi za chini, hata katika ngazi za mazingira kama haya ya viwanja vya ndege, kwamba leo hii tumeshuhudia uwekezaji ambao umefanyika hapa na sekta binafsi unaenda kutoa mchango mkubwa sana katika kutimiza azma hiyo ya ushirikishaji wa watu, ama wawe raia ama wawe wawekezaji katika usalama wao. Na moja katika mfano mzuri leo hapa tunaona kuna makampuni binafsi yamewekeza hapa. Kuna makampuni binafsi kama Swissport, kuna DHL na mengine. Haya makampuni mbali ya faida za kiuchumi ambazo sina haja ya kuzungumza hizo, watazungumza mawaziri wanahusika. Mimi ninazungumzia swala la kiusalama. Wamekuwa wakitoa mchango mkubwa sana katika kuimarisha usalama wa nchi yetu. Wanapozungumza usalama wa nchi, unaanzia kwanza kwenye malango makuu ya kuingilia ambayo ni viwanja vya ndege na bandari. Kwa hiyo hawa wawekezaji binafsi ambao wako hapa airport wamesaidia kutoa taarifa nyingi sana zilizosaidia kukamata wahalifu wengi hapa airport. Wamesaidia kuimarisha miundombinu kwa ajili ya vyombo vyetu vya jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji kufanya kazi zao vizuri zaidi za kudhibiti usalama wa raia na watu wao kwa ajili ya maslahi ya taifa. Sasa anapotokea mtu akaanza kusema kwamba sijui itapokuja private sector katika maeneo kama haya nyeti, manake usalama uko hatarini. Hivi hapa katika akili yenu anaweza kaingia mgeni hapa akapita bila immigration kumkagua? Au mtu anaweza kufanya uhalifu polisi wapo wamwangalie tu hapa kwa sababu kuna uwekezaji? Ni propaganda za ajabu kabisa, kutaka kupotosha wananchi bila sababu yoyote, kutaka ku discourage uwekezaji ambao unatusaidia sana katika nchi hii. Na mfano mzuri ni hapa. Kwa ukubwa ambalo nimejifunza, nimeona ni ile jambo la jinsi ambavyo tuna haja ya Watanzania kuheshimu wawekezaji na uwekezaji, faida zake si tu katika uchumi wa nchi kwa maana ya ajira, kwa maana ya kodi, lakini hata katika usalama. Na maeneo haya ya nyeti kama hili airport, leo nimeshuhudia jinsi ambavyo private sector imeweza kutoa mchango wake katika kufanikisha hayo.
Nashukuru. Vituo unavyozungumza na uhakika unazungumzia vile vituo vidogo ambavyo vinafanya kazi masaa 12, Na vituo hivyo kwa mujibu wa taratibu zetu na kanuni zetu havifanyi kazi usiku. Vituo hivyo vinakuwepo mchana wakati kuna watu wengi na kuweza kuhudumia matukio yanayojitokeza kwa mchana. Ikifika saa 12 taarifa zote huwa zinapewa huduma na vituo vikubwa, aidha class A, B au C, ambako kule ndio unakuta sasa kuna watendaji wa kutosha, lakini na miundombinu mingine ambayo inawezesha askari kufanya kazi mchana na usiku. Kwa hiyo katika hilo ambalo Mheshimiwa Waziri ameelezea ni kwamba kutokana na ongezeko la wingi wa watu, lakini pia shughuli za kiuchumi, serikali iliona haja sasa ya kupeleka vituo vya polisi katika kata. Na ndio maana tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo ameangalia eneo hili la usalama na tunaona anatoa ajira. Hiyo yote ni katika mkakati wa kuongeza nguvu kwa maana ya rasilimali watu, lakini kuweza kuvihudumia na kuongeza vile vituo vya kata vinavyoonekana vingine vimeshapanda hadhi kwa ajili ya wingi wa watu viweze kufanya kazi masaa 24, lakini vina uchache wa askari na miundombinu mingine. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri amesema serikali imeona na inaenda kumalizia kujenga vituo vya kata ili viwe na hadhi, na vikipandishwa hadhi basi vitafanya kazi masaa 24 na wananchi watahudumiwa.
Ni vituo vingapi?
Vituo vingapi? Swali hilo sitakupa majibu ya jumla, lakini kwa maana ya kuongeza rasilimali watu, ndio maana nilianza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ametoa ajira na sasa wapo askari wanafunzi wanafundishwa, wakihitimu ina maana wale wanaenda kuongezeka. Malengo yetu ni kuwa na idadi kubwa ya askari, kwa sababu askari hao wanavyoajiriwa kama mnavyoona tukitangaza kwamba tunahitaji kuandikisha askari, tunaenda kwa umri. Kwa hiyo wakistaafu wanastaafu kwa umri. Kwa hiyo wingi wake unakuwa ni mkubwa. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametoa ajira na tutashuhudia askari wanaenda kuongezeka, basi tutaenda kuhudumia wananchi wote. Lakini katika dhana hiyo hiyo ya kuwashirikisha wananchi, sisi jeshi la polisi tumejipanga kwa kupeleka askari kata, na ndio maana unaona tuna vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa maana kwamba jukumu la ulinzi na usalama ni la kila mwananchi, sio jeshi la polisi peke yake. Kwa hiyo tuna multiply namna gani nguvu ya kuimarisha usalama ni kwa kuandaa na kuwashirikisha wananchi ili waweze wao wenyewe kujilinda, na jeshi la polisi likishirikiana nao, basi tunakuwa tumeimarisha usalama kwenye maeneo.
Labda ni askari wangapi?